Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa KMC Complex ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam wakiwa wenyeji katika uwanja wa KMC Complex wakicheza dhidi ya KEN Gold kutokea katika mkoa wa Mbeya. Fahamu kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kimeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya KEN Gold. Fahamu katika kipindi cha kwanza dakika 33 klabu ya soka ya Simba waliweza kutengeneza shambulizi ambapo shambulizi hili liliweza kusababishwa na mchezaji Yesu Ali ambapo aliingia ndani ya box kisha kumpunguza beki wa KEN Gold, lakini beki huyu akaweza kumchezea rafu mchezaji Awesu Ali na mwamuzi wa kati akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penati na penati hiyo ikaweza kupigwa na mchezaji Leonel Christian Ateba na Ateba akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la kuongoza katika dakika ya 34. Tunaona katika kipindi hiko cha kwanza Simba Sports Club waliweza tena kupata kona na Valentin Nouma akaweza kuipiga kona hiyo, kisha Leonel Christian Ateba akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la pili na ni bao lake la tano kunako ligi kuu ya NBC msimu huu. Na kipindi cha pili Simba Sports Club wakaendelea kulisakama lango la kikosi cha timu ya soka ya KEN Gold, lakini mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Simba wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya KEN Gold. Fahamu mpaka sasa Simba wamesogea mpaka nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 12, wameshinda michezo 10 wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 24 na wakuruhusu mabao matatu wakiwa na goal difference ya mabao 21 na alama 31 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Eh bwana, kama ni Mtanzania mshabiki wa Simba umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Simba wameupata, like video yetu ili tuende sawa. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya KEN Gold kumalizika na klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi kupitia aliyekuwa afisa habari wa kikosi chekundu wa Msimbazi na meneja habari wa kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club Haji Sunday Manara kupitia mitandao yake ya kijamii ameweza kuicharua klabu ya soka ya Simba. Manara anasemaje? Cha kwanza ameweza kuposti msimamo wa ligi kuu ya NBC ambapo kama tulivyokujuza hapo awali Simba wapo katika nafasi ya pili wakiwa na alama zao 31, huku anayeongoza ligi ni klabu ya soka ya Azam Football Club ambapo Azam ikumbukwe wana alama 33 na Yanga yupo katika nafasi ya 4 akiwa na alama 27. Sasa Manara ameweza kusema hivi: Makolo, pigeni picha msimamo wa ligi kuu ya NBC, mtakuja kunishukuru mwishoni mwa ligi. Huyo ni Haji Sunday Manara akithibitisha kwamba Simba inabidi wapige picha msimamo huu kwa sababu wanaamini Simba hawataweza kukaa kileleni kwa muda mrefu, ama kwa hizi pointi ambazo kosa anazipata Yanga Sports Club atakaporudi katika makali yake, basi moja kwa moja kuna uwezekano mkubwa Simba akapotezwa. Lakini kupitia afisa habari wa kikosi cha timu ya soka Yanga kwa sasa ndugu Ali Kamwe, kwa upande wake yeye ameweza kutuma kijembe kizito, ambapo kupitia mitandao ya kijamii ameweza kujiposti akiwa anacheka, kisha akaandika hivi: E bwana, wamepiga bomu mochuari kisha wanajisifu wameua. Hapa akimaanisha kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa sababu walikuwa wakicheza na timu ambayo inaburuza mkia, basi kwa upande mwingine ndiyo maana Simba kwa sasa kwa wafunga KEN Gold wanajisifia ni kwamba kama wamepiga bomu mochwari. Kumbuka mochwari kuna watu ambao tayari ni wafu, kwa hiyo hata kama ukipiga bomu mochwari haujaua kitu chochote. Kwa hiyo Simba hiki ni kijembe kizito ambacho wamepokea kutokea kwa ndugu Ali Kamwe, akimaanisha kwamba Simba wamecheza na vibonde wa ligi kuu ya NBC, ndio maana kwamba wamepiga bomu mochwari huku wakijisifia kwamba wameua. Nini maoni, nini mtazamo kwa kile ambacho kimeweza kusemwa na meneja wa habari? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma. Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Isa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Isa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheisa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheisa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheisa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheisa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.